Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mohamed Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete na vile vile daktari bingwa magonjwa ya moyo. So jioni hii tukishirikiana na wenzetu wa Ajanta, wenzangu madaktari bingwa wa magonjwa ya moyo watazungumzia kuhusu ugonjwa unaoitwa acute coronary syndrome au kwa lugha rahisi kabisa mshtuko wa moyo au heart attack. Ni kitu ambacho tunakiona kila siku katika huduma zetu pale kwenye Taasisi ya Moyo, na kama coordinator wa leo Dr. Wane alipozungumzia, kuna senta tatu hapa Tanzania ambazo zinashughulika na wagonjwa wa moyo, mbili za serikali, ya kwetu Jakaya Kikwete, Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete ikiwa ndo kubwa kuliko zote hizi mbili, na tunahudumia asilimia karibu 90 kama sio 95 ya hawa wagonjwa wote wanaoonwa Tanzania wenye mshtuko wa moyo. Senta ingine ni Aga Khan Hospital ambayo ni hospitali ya binafsi, na Dodoma ambao wanashughulikia wagonjwa wa mshtuko wa moyo vile vile pale kwenye makao makuu yetu. Ni ugonjwa muhimu kwa sababu kama wote mnavyojua ni kwamba tuna dakika 90 tu, saa 1:30 kabla mgonjwa hajapata huo mshtuko na kupata huduma. Na hii ya saa 1:30 ni ya dunia nzima, sio kwetu tu. Kwa hiyo sisi tuna service pale za masaa 24 na tuna timu ambayo kila siku ipo ikisubiri kama kwa bahati mbaya mtu amepata ugonjwa huu, mshtuko huu wa moyo, sisi kutoa huduma. Kwa ni mkutano muhimu tujaribu kuelimisha madaktari wale wa moyo na wasiokuwa na moyo, dalili zake ni nini, nini cha kufanya kwa sehemu ambazo hazina huduma hii, kwa sababu kama nilivyosema ni senta tatu tu zinazoweza kufanya hizi huduma, lakini nini cha kufanya sehemu zile ambazo hazina. Hayo yote yataelezwa vizuri kwa kina na wenzangu Dr. Shem, Dr. Kuzema, Dr. Salehe Mwinchete, Dr. Wane na Dr. Naiz ambaye ana coordinate huu. Kwa na mimi nafurahi kujifunza kitu kipya kutoka kwa wenzangu.
Naitwa Kumar Bangar, mimi Pharmacia, mimi Ajanta Muku nawakiliza Tanzania Ajanta Pharma. Good evening friends, we are here to conduct a scientific program which is organized by Jakaya Kikwete Cardiac Institute in association with Ajanta Pharma. So this initiative is done to update the doctor's knowledge about the acute coronary syndrome, which is one of the very important topic in cardiology. We have invited over 300 doctors across the country, Dar es Salaam, KCMC, Bugando Medical Center, etc. We are expecting at least 300 doctors to participate in this program. So we will continue such a scientific initiative. Surely we'll get associated more and more with the JKCI in conducting more programs in future. Thank you very much.
Saleh Hamisi Mwinchete, daktari bingwa wa moyo kutoka Jakaya Kikwete. Tupo leo hapa kuzungumzia heart attack au shambulizi la moyo. Lengo na madhumuni ya mkusanyiko huu au hadhara hii ni kuleta au kuongeza ufahamu miongoni mwa wataalamu wa afya pamoja na wagonjwa katika kugundua mapema na kuchukua hatua mapema katika kutibu tatizo hili la heart attack ambalo limeanza kuongezeka katika jamii yetu ya Tanzania.
Naitwa Dr. Tatizo Wane, ni daktari bingwa wa ugonjwa wa moyo kutoka Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete, ambapo tutatoa elimu kuhusu shambulio la moyo kwa watoa huduma mbalimbali wa afya wakiwemo madaktari, madaktari wasaidizi pamoja na watoa huduma wengineo katika sehemu mbalimbali za Tanzania. Lengo letu hasa la kutoa elimu hii ni kuwapa elimu watoa huduma wenzetu ili waweze kutoa tiba sahihi wanapopata na mgonjwa ambaye ana dalili ambazo zinaelekea kuwa na tatizo la shambulio la moyo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.